Shoprite.
Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Baba. Shirika la Umoja wa POSTA AFRIKA PAPU laadhimisha miaka 44 tangu kuasisiwa na kuanzishwa kwa umoja huo, huku kukiwa na lengo la kuleta mabadiliko la kuendana na kasi ya maendeleo ya teknolojia nchini. Akizungumza na waandishi wa habari, Posta Master mkuu wa shirika hilo amesema kwamba wanatambua kwamba matumizi ya soko la posta kianalojia yamepitwa na wakati na yamepungua, na wao kama shirika wamekuja na mipango thabiti ya kuendana na kasi ya mabadiliko hayo ya teknolojia hapa nchini.
Tumia teknolojia ili kuleta tija kwa wananchi na wateja na kwa shirika. Tunataka mtaanza kuona e-commerce ikiongezwa nguvu, duka mtandao. Tunataka mama aliyoko Babati akitengeneza chungu chake akiweka kwenye duka la mtandao, mtu wa Seattle Marekani au Marekani akiweze kukinunua. Na tutakuwa na majengo yanaitwa fulfillment centers ambayo unaweka hizo bidhaa zako ili watu wa nje waweze kukinunua. Tunataka mtalii akinunua kinyago pale Manyara akiwa anaenda Ngorongoro, hana haja ya kukibeba aende nacho tena Ngorongoro arudi apande ndege ili aende Australia. Tunataka akutane nacho Australia. Tunataka mwananchi akitaka kurenew NIDA kadi yake, leseni au pasipoti kwa kupitia One Stop Center tuanzisha, kwa kuwa posta tuko kila mahali, aje dirishani kwetu apeleke maelezo, kinachofuata tumgongee kumkabidhi kitambulisho chake, pasipoti yake au ID yake. Tunataka kufufua kwa kutumia teknoloji bidhaa kama money order, kwa sababu sasa hivi wote tunatumiana miamala, lakini mnajua malalamiko yamekuwa ni gharama za muamala. Lakini posta tunayo huduma ya money order ambayo ilikuwa inatumia karatasi nyingi sana, mtaanza kuona inakwenda kwenye simu ambayo itakuwa bei ni nafuu, na tukitumiana wenyewe wana posta inaweza ikawa bei ni bure kabisa, ili wateja waweze kufaidika. Kwa haya ndio mabadiliko tumeyaona hapa, ili tuweze kujalizia pale mapato yalipopungua kwenye zile huduma za zamani kama barua, stempu na kadhalika. Kwa hayo ndio makubwa ambayo tumeyazungumza, na tunamshukuru kabisa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama mtakumbuka, miezi mitatu iliyopita wakati ananipa nafasi hii alinituma kutumia teknolojia. Kwa naomba kuahidi mtaanza kuona teknolojia ikifanya kazi yake.
Maadhimisho ya miaka 44 ni jambo moja, lakini kutekeleza majukumu ya kisera, kisheria, ya kibiashara yatakayoleta uhai na uhalali wa kuendelea kuwepo kwa mashirika yetu ya posta, nadhani hilo ni jambo kubwa na la muhimu zaidi. Tutakubaliana kwamba tuko katika dunia ambayo teknolojia ni kila kitu. Kama mmemfuatilia Posta Master mkuu wakati akizungumza mle ndani, amezungumza mambo ya msingi ambayo yanaathiri kwa namna chanya shughuli za utoaji wa huduma za posta, si tu Tanzania, barani Afrika na duniani kwa ujumla. Sasa mabadiliko ya sayansi na teknolojia maana yake yanatulazimisha na sisi kuwekeza katika mkondo huo. Tusipofanya hivyo, umuhimu wa mashirika na huduma za posta utaonekana kama hauna, umepitwa na wakati. Lakini si kweli kwamba zitakuwa zimepitwa na wakati, itakuwa labda ni sisi kushindwa kuwekeza kwa kasi. Sasa hii ni nafasi nyingine tena ya kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna ambayo kupitia miongozo na maelekezo yake shirika letu la Posta Tanzania limeendelea kujikita katika matumizi ya teknolojia ya utoaji wa huduma za kisasa za huduma za posta, hasa kuwezesha shughuli za kibiashara mtandao. Nadhani mnaelewa kuhusu e-commerce. Posta Master mkuu pale alikuwa anazungumza, ni kama alikuwa anazungumza kitu kinaitwa siku hizi techno feudalism. Techno feudalism ni matumizi ya teknolojia katika biashara ambapo mtu anaweza kabuni jambo, amekaa zake huko, pesa inaingia tu. Ndio naona matumizi haya Uber, sijui nini, watu wamefanya ni innovation, wamebuni. Sisi wote matajiri na maskini tunamchangia tena bila kutaka. Utake usitake, ukichukua huduma, umeingia umetumia ile app, unamchangia. Sasa huko ndiko ambako tunataka na huduma zetu za shirika la posta zijielekeze.
Naye waziri wa teknolojia ya mawasiliano TEHAMA wa Zimbabwe, Mheshimiwa Tatenda Mavetera ameshukuru serikali ya Tanzania na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kufungua na kuruhusu kujengwa kwa jengo bora na zuri ambalo linasaidia na kuleta msukumo kuhakikisha huduma za posta zinakuwa juu zaidi.
Indeed, we want to thank the President of Zimbabwe and the President of Tanzania, but more importantly, the President of Tanzania, for also even launching and commissioning this very big and majestic building here, the PAPU Tower. This is an iconic tower which resonates well with us being able to make sure that we push postal services to a greater level. There is never a time you can be able not to appreciate such a building. And indeed, we really want to thank Her Excellency, the President of Tanzania, who launched this magnificent building. However, there were a lot of conversations that we had, of course, with the representative of the Minister of Tanzania, where we realized that as Zimbabwe, it is quite important for us to engage, to have an MOU together with Tanzania so that we learn a lot. Tanzania has been noted as one of the giants when it comes to postal services provision. And indeed, what we want to do is for us to learn from them. It's not a secret that now we need to digitalize all our operations. We need as well to also make sure that we digitize the postal services. Right now, we have got a lot of disruptive technologies that are upon us. We've got artificial intelligence, we've got big data, we also have got cloud computing, which is also there. We also have got machine learning. These are the new ways of doing things. And for us as Africa, we are not spared. We need for us to sit down as ministers to say, what is it that we can do? Let's come up with a model law, a model law which will also be able to define and be able to set the foundation of what is expected when one is going to engage into postal services.
We want to do our best and contribute to the growth of Tanzania Post Corporation so that the citizens of this country can enjoy the quality postal services that is being enjoyed elsewhere in the world. And we want to ensure that technology is deployed. You know, we are living in an era of digitalization. There is no reason why Tanzania Post Corporation should not be one of the leading organizations in Africa in terms of digital solutions. More so when the Pan-African Postal Union here has got a whole unit that looks at digital transformation. On the 15th floor, we have a facility for ICT capacity building. So we look forward to the continued collaboration with the postal players here, and we look forward to playing our role as the continental body that brings together all the postal players in this continent.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.